Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya udongo na shaba, kuna vyombo vya dhahabu na shaba, kuna vyombo vya udongo na mbao. Mfahamu mumeo chombo gani? Mfahamu mkeo chombo gani? Chombo cha mbao kinachangamka kwenye uchumba, uchumba mtamu kuliko ndoa. Amen. Atanuna kama mashindano. Chombo cha udongo cha kubembeleza. Umri huu nataka niitwe baby, umri huu hata mdomo unakataa. Mimi saizi sio mtu wa kuwa na mke, mimi wa kuwa na mwenzi. Kuna mke, kuna mwenzi. Amen. Mimi mke wangu saizi hata ukimtuma kitu anaamka, inabidi uende mwenyewe, usisubiri kukorogewa chai, koroga. Huyo ni mwenzi. Amen. Mfahamu mkeo au mumeo chombo gani? Kuna watu wamelelewa na dada, kuna watu wamelelewa kama mgambo. Mnakutana pamoja, alilelewa na dada, alilelewa na mgambo pamoja. Alilelewa na mgambo, anapewa hela ya shule, anashikwa sikio, poteza uone. Akigeuka anasindikizwa na teke. Wewe ukipiga kelele anakuona kama unampaka mafuta tu. Amen. Amelelewa wapi na mtazamo wake ni upi? Kwenye ndoa hatuna ugomvi, mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Amen. Bwana alete ukombozi wa fikra. Uone uliye naye ndio firstborn wako. Unataka kuondoka umri huo miaka 60, unaenda wapi? Maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Tulia utunzwe. Ndoa ina tabia zake, ndoa mpendwa. Amen. Kuna tabia za umri pia kwenye ndoa, usijue tabia za umri. Mkiwa vijana mnashindana mpaka miaka 39 mnashindana. Mkiingia miaka 40, wanawake watoto wao wamekuwa. Walipokuwa wadogo, mwanamke anaingia kwenye kundi la watoto, anakuja kushtaki kwa baba. Baba anakaa kama chifu, ngoja watoto wakue, utaelewa mwenyewe. Amen. Na ndio maana wazee wa zamani waliwazalisha mama zetu watoto 13, 14, walikimbia hiyo. Mama hangaike na watoto. Leo uzazi wa mpango watoto wawili, ngoja waondoke watoto wawili waende chuo kikuu, utaelewa mwenyewe somo. Mwanamke anataka akufundishe miaka 40. Wanaume tunachoka, hatutaki maswali, kuna ugonjwa wa kuzeeka, maana utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Amen. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Amen. Unene kupenda, wembamba uumbaji. Urefu fahari, ufupi maonyesho. Amen. Ngoja ufikie umri huo. Mwanamke ndiye mwalimu wa kwanza duniani. Mwanamke ndiyo mtunza hazina wa kwanza duniani. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume. Tulia utunzwe. Mwambie jirani yako, amen, tulia utunzwe. Mwambie una akili ya mwanamke. Nilihubiri pale Morning Glory Azania Front, alafu mabarosi wale nikasema mwambie jirani yako una akili ya mwanamke, walikasirika. Wakasema babu wamemtoa wapi huyu? Nikasema nimetoka nchi hii. Ngoja twende kwenye basic, kwenye 0 mpaka 7 unavyoniona kwenye psychology ni akili ya mama. Mama ndio ananifundisha kuvaa vizuri, niingize mguu huu na huu, ni mama. Mama ananifundisha kula vizuri, nisimege matonge matatu kama samtrela, moja bila mboga, moja na mboga, mama. Mama ananifundisha kuoga, ni mama peke yake. Mama ananifundisha au ananitambulisha kwa baba, huyu baba yako. Hata angenitambulisha mbuzi ningemwamkia shikamoo baba. Hiyo akili ya nani? Ya mama, ya baba? Tulia utunzwe mpendwa, amen. Mpandishe viwango mkeo, mpandishe viwango mumeo, amen. Ile thamani ya mwanzo iko wapi?